Tunarejea tena kwa ajili ya ngwe ya pili na ya mwisho ya mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya JKT Tanzania na Azam FC katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hapa Mbweni, Dar es Salaam, mchezo ambao umekwenda mapumzikoni mpaka mwamuzi Alex Mahagi anapuliza kipenga. Kuna half time ilikuwa ni bila bila, na Mahagi anapuliza kipenga kwa ajili ya kuashiria kuanza kwa ngwe hii ya pili ya mtanange huu kuweza kujua kwa dakika 90 ni nani atavuna kipi. JKT Tanzania dhidi ya Azam FC. Weka Majalo ndani huko, Abraham Musa anajaribu kubetua Abraham Musa, lakini anakaa imara Nicholas Wadada, na mwamuzi Alex Mahagi anasema ni foul kuelekezwa katika lango la Azam FC. Amechezewa ndivyo sivyo Abraham Musa. Wadada na Mahundi wameweka ukuta. Abraham Musa mparazwa kichwa. Haya, Anwari Kilemile wanapoteza umiliki wa kabumbu vijana wa JKT Tanzania. Shua Boy Mudathiri ya haya kwa Salum Abubakar Shua Boy tena weka pembeni huku sasa kwa Donald Dombo Ngoma, bado anatafuta namna, weka Majalo ndani huku, weka ndani kule, bao la kwanza wanaandika Azam FC kupitia Yahya Zayd ambaye anaonekana sasa kama yupo kwenye moto wake. Yahya Zayd hakuwa na cha zaidi ya kuweka mpira kambani baada ya kutumia cross maridhawa sana ya Donald Dombo Ngoma. Azam FC walio 10 uwanjani wanatangulia na kutabasam Hans van der Pluijm ambaye anampongeza kijana na kumwambia kaza hapo hapo ulipo. Ni mpira ambao ulitengwa pembeni kwa Donald Ndombo Ngoma ambaye aliujaza ndani, kisha wakazembea Anwari Kilemile akamsahau mgongoni Yahya Zayd. Alifanya kazi nzuri sana katikati mwa uwanja Salum Abubakar Shua Boy kumwangalia yuko wapi Donald Ngoma ambaye hakufanya ajizi wala mzaha, akaujaza ndani. Mwinyi Kazimoto, Ali Bilali kamata Raza Kabalora. Ali Bilali alijaribu kutaka kufanya jambo kwa JKT Tanzania, lakini umekuwa ni uimara wa mlinda mlango Raza Kabalora ambao wameendelea kuwafanya Azam FC kuwa salama. Inashindikana, anakataa vizuri tu Anwari Kilemile kwenda pembeni huku sasa. Ali Bilali weka Majali kule, gongwa kichwa kwenda nje, umetolewa nje na Abdallah Kheri Sebo. Hivyo ni kona kwa JKT Tanzania. Weka kona kule Abrahman Musa, gongwa kichwa na Donald Ngoma, anaekewa Salum Abubakar Shua Boy, anakwenda nje Donald Dombo Ngoma aliyesaidia ama kufanikisha kupatikana goli la kwanza baada ya pasi yake kutumiwa vyema na Yahya Zayd, na anaingia Daniel Ruben Lianga. Amekuwa akitumia nafasi hizi vizuri Daniel Lianga. Michezo miwili ameingia akitokea bench na kuweza kufunga magoli. Sijui kama huu nao anaweza akafanya vivyo. Kongwe Maestro Mwinyi Kazimoto Mwitula jaribu kupenyeza huku, umepita, jaza Majalo ndani huku Abraham Musa. Hassan Materema anauchelewa ule mpira, bado wanapambana, anafanikiwa Materema, linanyanyuka benchi la ufundi na kuweza kuhamaki nini ambacho kimetokea. Haya, mwamuzi ameshika kadi ya manjano, anakwenda kuitoa kwa nani? Bado yuko chini Hassan Materema, ameonyesha kadi ya manjano kwa Hassan Materema.
Amemwadhibu kwa kujiangusha Hassan Mwaterema akionyeshwa kadi ya manjano. Alipambana kweli Kevin Nashon Naftal na akafanikiwa kuweza kuweka ule mpira, aliupiga nje. Ali Bilali jaribu kuutenga kule, inakuwa ni kona kwa JKT. Wote ni watu wana kasi, sasa ukicheza wote upande wa kushoto kule ni hatari. Haya, shacheza ule mpira, gongo kichwa na Yahya Zayd, amewekewa tena upande ule Yahya Zayd. Upande wa pili Joseph Mahundi ameweza kutokea huku, lakini amekuja kucheza vizuri sana Edward Songo. Abdurrahman Musa weka majalo ndani huku, simama imara Jacob Mohamed. Shua bwana pesa miliki wa kabumbu amekwenda chini Abdurrahman Musa, na mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa katika lango la Azam FC. Alipoteza miliki wa kabumbu Salum Abubakar Sure Boy, na wakati anakwenda kufanya udhibiti Nicholas Odada akajikuta anacheza ndivyo sivyo, anakwenda nje. Yahya Zayd, mfungaji wa bao pekee mpaka hivi sasa kwa Azam FC lililowapa uongozi, na anaingia Hassan Mwasapili, nyota wa dhamani wa Mbeya City, wanakoma kumwanya ama kiungo wa pembeni upande wa kushoto. Bao lake Yahya Zayd ndilo ambalo limeweka utofauti mpaka hivi sasa, na kama kutakuwa hakuna jingine litakalofungwa, ina maana yeye atakuwa amefunga goli lililoipa ushindi Azam FC. Ameonekana kuwa sawasawa na kiwango chake kimekuwa ni cha kuridhisha, kufunga na kuweza kusaidia pia kwa kikosi cha kocha Johannes van der Pluijm. Ngoja tuone. Musa anajaribu kuweka kule, anajaribu kupitisha chini ya ukuta, lakini umekwama katika miguu ya Mudathir Yahya Abbas na anaondosha Daniel Lianga. Kevin Nashon weko pembeni huku sasa kwa Edward Songo, jaza majalo ndani huku, paraza kichwa bado haujaondoka. Mwinyi ubatizo unaokolewa Edward Songo. Kazimoto Mwitula alifanya jaribio baada ya mpira ambao, lakini hili lilikuwa ni jingine la mpira wa Majalo ambao aliujaza Edward Songo na ukaja ukakamatwa na Raza Kabalora. JKT wakiwa nyuma kwa goli moja. Kevin Nashon anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa na Nasoro Kapama. Kwenda nje bwana mdogo Kevin Nashon kwa upande wa JKT Tanzania. Songo Edward, Mwinyi Kazimoto Mwitula weka cross ndani kule, kamata Raza Kabalora anakwenda nje. Mudathir Yahya Abbas na nafasi yake inachukuliwa na Rafael Tafadzwa Kutinyu. Mabadiliko akiwa anafanywa, anaondoka Frank Nchimbi. Waka pembeni kule kwa Ali Bilali, jaribu kuweka mpira moja ndani kule, lakini anadhibiti Yakub Mohamed na inakuwa ni kona kwa JKT Tanzania. Weka kona moja ndani kule sasa, Matere Magonga kichwa kwenda nje, inakuwa ni goal kick, akiwaka na kulaumu Raza Kabalora. Haya, weka pembeni kule Ali Bilali, ni foul kwa JKT Tanzania kuelekezwa Azam FC. Amechezewa ndivyo sivyo mlinzi wa kulia Anwari Kilemile, amekwenda kucheza ndivyo sivyo Bruce Kangwa, Bakari Shime akiwa anaangalia ni kitu gani ambacho timu yake inaweza ikavuna kwa dakika hizi za mwisho. Weka ngoja na kwenda kule kwenda nje. Mchezo wa mwisho kucheza nyumbani walicheza hapa dhidi ya Alliance na wakasawazishiwa wao bao dakika za jioni kabisa JKT Tanzania na kuambulia sare ya bao 1-1. Anaondosha Tafadzwa Kutinyu. Dakika 90 zinamalizika na shughuli licha ya kuwa nzito kwa Azam FC, lakini inakuwa ni yenye mafanikio. Wanapata ushindi wa pili katika uwanja wa ugenini wa bao 1-0 kama ambao waliupata ugenini kule CCM Kirumba dhidi ya Alliance wa bao 1-0 vile vile, na wanakusanya alama tatu nyingine na kufikisha alama 24 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kucheza michezo 10, na shujaa anaibuka kuwa Yahya Zayd ambaye ndio amefunga bao pekee na la ushindi kwa Azam FC leo hii hapa Meja Jenerali Isamuhyo Stadium dhidi ya JKT Tanzania, na wanapata clean sheet ya 7 katika michezo 10 ambayo wamekwisha cheza Azam FC, yani michezo ambayo wamecheza pasi na kuruhusu goli, na hili linakuwa ni goli la tatu ugenini ambalo linawapa ushindi wa pili wa ugenini vile vile, wakiwa bado rekodi yao inasalia pale pale ya kutopoteza mchezo mpaka hivi sasa katika michezo ligi kuu soka Tanzania bara. Dakika 90 za shughuli ya mchezo wa soka zinamalizika. JKT Tanzania 0, Azam FC bao 1. Mimi ni Ramadhan Goda, wakati mwema.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.